Mamdogo, ne, nimekuja kukuona asubuhi. Unajua mi mamdogo, kila ninapotaka kufanya maendeleo najituma mamdogo, nafanya kazi kwa juhudi. Sasa sikiliza mamdogo, nikwambie, mimi nimeona kule kwenye mziki mambo hayaendi, wakati mwingine sauti inakwama kwama. Juzi niliimba nikaumwa kifua, nikakoa nikakoa, nikasema sasa huyu hapa kuimba sio kazi yangu, nikasema niachane na kazi ya kuimba. Sasa mamdogo, mimi nimefikiria nataka nirudi shule nikasome shule. Alafu shangazi Kipusa nilipie shule, atanitafutia shule nzuri, mi nitakwenda kusoma. Alafu mamdogo, nikipata mapesa na wewe si mamangu mdogo, japo nilikuvua nyota za utajiri, nitakuja kukusaidia we mamdogo. Hapo unaonaje kwenye swala la kwenda shule? Niachane na ule mziki. So unaona hata nimeshanyoa vizuri kabisa, nimepitia kwa kinyozi. Angalia mtu ambaye anasema akasoma, yaani wewe unataka ukacheze pesa. Tafuta kitu cha kufanya wewe, waacha kwenda kuchezea pesa. Ha? Ukasoma sasa utasoma darasa gani? Kwa sababu ile hata darasa la tatu hujawahi kufika. Ulikuwa ukisoma darasa la kwanza ni sifuri. Mama yako akaona tu unacheza, unafanya mchezo huko shuleni. Ha? Akaamua kukuacha. Sasa hivi yaani wewe unapewa madaftari unaenda kufungia mandazi. Sasa hivi sasa utasoma shule gani? Huko kichwani hamna kitu. Wewe mwenyewe yaani kama haukupigwa kijembe hapo kichwani. Na hisi ndo maana kuna matatizo ya akili. Wewe tafuta kitu cha kufanya, tafuta biashara ufanye. Kama huyo shangazi yako anakupa pesa, ana pesa za kuchezea, akufungulia sehemu ufanye kazi, ha? Ufanye biashara, upige biashara huko kama watu wazima wengine. Wewe umri wako sasa hivi ni wa kwenda kuolewa, ukakaa na watoto na familia yako, sio muda wa kukaa darasani na watoto wadogo useme unasoma. Ah, lakini mama mdogo, we mbona kila nikikuletea mafanikio yangu we unakataa? Unajua mama mdogo, mi wakati mwingine najua kwamba we ni mchawi. Yaani unaogopa nikifanikiwa naweza nikamsaidia mama yangu, alafu mamangu akawa na mapesa akakushinda wewe. We mama mdogo, sikiliza nikwambie, we maisha yamesha yaani umeshashindwa maisha huku mjini, na ndio maana umevaa hayo makukuruta, yaani umevaa makurukurututo. Mama mdogo umevaa lisketi likubwa likubwa, yani limepasuka miamba mingi mingi. Sasa sikiliza nikwambie mama mdogo, mi nitakuja kukutoa huko. Wewe si unajua unapenda majumba mazuri mazuri, yaani wewe nitakuja kukuweka kwangu, lakini mama mdogo utakuwa unanisaidia pia na kufanya usafi kwa nyumba yangu. Lakini hiyo nyumba sasa usiseme ni ya kwako, mi nakuweka tu hapo mama mdogo. Yaani wewe ukilala usiku, jenga hiyo nyumba ndotoni, alafu hiyo nyumba ambayo utakayoipata ndo mimi nitakuja kujenga baadaye. Itakuwa ni nyumba nzuri wewe. We mama mdogo, sikiliza nikwambie wewe, wacha wivu basi mama mdogo. Angalia huyu zazata kina mbili. Eti atajenga nyumba. Ujenge nyumba gani? Yaani hata ile biskuti ambayo amejenga yule mama ambaye anakaa pale ananyosha mdomo, hiyo hutaweza kujenga. Nakwambia wewe, muangalie kwanza. Yaani wewe umeshajitizama? Yaani umeshawahi kusimama kwenye kioo ukajitizama? Na hisi haujawahi kujitizama. Yaani namna ambavyo ulivyo, yaani hata kuti huwezi kuweka, hata nyumba ya makuti hutakaa uje kuwa nayo, kwa sababu kwanza huna akili timamu. Ha? Alafu pili, ha? Hufikiri, yani unaenda tu leo unaongea kitu hiki, kesho unaongea kitu hiki, kesho kutwa unaongea kitu hiki, yaani ni vitu vya ajabu ajabu tu. Mimi nahisi yule bwana wako wakati anakupiga kuna kitu aliingiza huko kichwani, kuna kitu aliingiza. Nilimwambia mama yako twende tukamuulize, mama yako akajidai hapana, akaachia hapo, lakini tungemuuliza labda tungeweza tukakichomoa iko kitu. Ah, sasa we mama mdogo, mimi si ndo niko hapa. We kama kuna kitu ameingiza na uliona ameingiza, si ukichomoe. Alafu mama mdogo, unajua mimi nilifungwa. Sasa baada ya kufungwa nikawaza huu mziki mziki gani? Yaani unakamatwa tu kirejareja unafungwa. Nikakaa kule kule gerezani ambapo ulitakiwaga we ukae ulivyomuua Rina kipindi kile. Si ukamuua. Mimi nikanyamaza tu nikaenda nikasema ni uongo. Lakini ulimuua, ulitakiwa ukae kule. Mama mdogo, kuna baridi. Yaani kama wameweka friji huko. Wakalipepeta lile friji, wakalifungua. Yaani mama mdogo, baridi ilipanda. Hiki kiuno kote kikawa hakifanyi kazi. Yaani nikashangaa kiuno kimekaza pale. He, nikasema sasa ni nini hiki? He, nikakutafuta mama mdogo, hata uje unisaidie. Haujaja. Nilikula tu kachakula, hata kakuku kakawa kakubwa, wakanifunga. Yaani kama sio shangazi tajiri. Hii shangazi tajiri. Yaani mimi nampenda shangazi tajiri. Wacha kabisa. Yaani ule ndo ndugu yangu. We mama mdogo wewe. Ah, we fanya kazi. Hebu fanya urudi nyumbani. Umesikia wewe? Hebu fanya urudi nyumbani. Eh? Kabla sijafanya kitu cha ajabu dunia inishangae sasa hivi. Fanya uondoke. Wacha kunifatafata. Tena usinitie kisirani wakati naenda kazini. Unajua mimi naenda kazini, naenda kufanya kazi ni asubuhi. Unakuja unanitia kisirani. Kama ni ndugu yako mimi umenifuatia nini? Umenifuatia nini nakuuliza? Si uondoke, si uende. Eh? Si uende huko unakoona kuna ndugu zako.
Unakuja unaniambia maswala ya shule, maswala ya shule. Mimi nataka pesa, unaniambia maswala ya shule. Shule nanilipia kodi mimi saizi. Ha? Si ninakwenda kufanya kazi nipate pesa. Alafu we mtoto, usiniletee akili kama sababu yako kule kijijini. Ukome kabisa.
Jessica, nimekuita kwa sababu nimependa kitu ambacho unakifanya na unafanya kazi nzuri sana. Naomba ujitahidi sana usije ukafanya makosa ama ukalegeza. Nataka hiyo sekta ambayo uko, kwa sababu yule nimeshamuondoa, nataka uifanyie kazi kweli kweli, kwa sababu inakuwa na mapungufu mengi sana, na mwanzo ambao umeanza nao ni mwanzo mzuri. Naona huko unakoelekea unaelekea sehemu ambayo ni nzuri na sehemu sahihi ambayo unaitaka mimi kama Chantel. Unajua wakati mwingine unapokuwa na mtu, unapojaribu kumweleza mtu kwamba unataka kazi ya aina hii, yeye haelewi ni kazi gani ambayo unaitaka. Lakini Jessica, naona sasa hivi wewe tunaanza kwenda sehemu, yani tunaanza kwenda vizuri, kwa sababu hata wateja wameanza kusifia huduma zetu, jambo ambalo mimi nafurahi na nashukuru zaidi. Sawa, naomba uendelee na kazi hiyo hiyo, ufanye kazi kwa juhudi sana, kwa sababu iko kitengo kililegea sana mdogo wangu. Jitahidi mama. Dada Chantel, nakuahidi mimi nitafanya kazi na kujituma, na zaidi ya hapo wateja watafurahi. Sitokuangusha dadangu, kama vile ambavyo ulinibeba na kama vile ambavyo ulijitoa kuweza kutusaidia mimi na mdogo wangu Josephine, ndivyo ambavyo nitajitahidi ili niweze kufanya kila kitu katika kampuni yako kiweze kwenda vizuri. Dada yangu, mimi nakuahidi nitapambana sana, na huu ni mwanzo tu, na sio kwamba najisifia. Mimi Jessica natambua ni kitu gani ambacho natakiwa kufanya. Ukiwa na njaa, unapopata kazi unaiheshimu ile kazi ambayo uko nayo. Kwa hiyo mimi dadangu, mimi nitajitahidi zaidi na zaidi ya hapa, na kuahidi. Na pindi utakapoona mapungufu, naomba uniite unielekeze ili niweze kufanyia kazi hayo mapungufu yangu. Nashukuru sana kuweza kukutana na wewe Jessica, na nashukuru sana kwa ule mtoto wangu Imelda kuweza kunikutanisha na nyinyi. Ni watu ambao ni watu wasikivu, ni watu wastaarabu, na mnapokuwa mnapatiwa jambo huwa mnalifanya kama la kwenu. Kwa hiyo mimi naomba uwe ni zaidi ya kampuni ya kwako hapa ofisini. Na kwa kuanzia utakuwa unachukua nauli, kwa sababu ndo mwezi wa kwanza hauna nauli ya kuweza kuja kazini. Utakuwa unachukua nauli, alafu kisha kuwa unachukua nauli pale kwa accountant mpaka mshahara wako utakapofika. Ukubali iko kidogo ambacho nimekupatia kama dada yako, kwa sababu nimekuhurumia. Najua hali ya maisha sasa hivi ni ngumu sana, na najua hauwezi kuafford wewe kuja kazini kila siku. Ni lazima nikuwezeshe kidogo, kwa sababu haujawahi kuwa na kazi. Kwa hiyo natumai hautolichukulia vibaya jambo hilo, mimi kuweza kukupatia kapesa kadogo tu kanauli. Asante sana, asante sana bosi wangu. Yaani huwezi amini hata hiyo pesa ya kuja hapa kazini nilikuwa nadunduliza, lakini bosi, kama umeliona hilo nashukuru. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na pale ulipotoa uendelee kuongezewa zaidi. Nafurahi sana kuweza kumpata bosi ambaye anajali wafanyakazi wake kama ambavyo unajali wewe. Na kuahidi sitokuangusha katika kazi zako, nitajituma na nakuahidi nitakuwa macho yako katika hii kampuni. Asante sana dadangu, asante, asante bosi wangu.
Yaani mimi Joyce saizi nahangaika, niko huko barabarani nahangaika, naenda dukani mimi mwenyewe. Yaani mimi ndo mama, mimi ndo baba, hakuna hata mtu ambaye ananilinda. Wakati mwingine unapokaa hivi unakuwa unawaza vitu vingi, hauna hata mtu wa kumweleza. Joseph amekaa na watoto wake pamoja na ile takataka ambayo inajidai ni mtoto, kumbe hakuna kitu, ni kajambazi tu, kajambazi kameleta mbinu za silaha pale kwa Joseph. Alafu Joseph wala taoni, atakuja kuona huko baadaye, sijui hata akiwa kaburini. Na wale watoto wangu nilijua sasa ni watoto ambao wanaweza wakasimama na mimi wakati wote. Saizi na wao wameungana na mjomba wao, yaani wanaona mjomba wao ndo mtu wa maana na kale jambazi ndo katu kamaana, kwa sababu kana wapatia pesa. Ipo siku watajua mimi mama yao huwaga naona mbali. Joyce naona mbali.
Claudia, nimekuita hapa kwa sababu napata malalamiko yako mengi sana hapa shuleni. Yaani unakuwa unafanya utovu wa nidhamu na kuweza kuwafanya wenzako washindwe kusoma vizuri. Na nasikia unamtukana Josephine. Unamtukana Josephine kwa sababu gani? Ha? Unajua nyinyi wote ni wanafunzi. Naweza nikakurudisha nyumbani kwenu ukalete mzazi wako hapa, kwa sababu sijaleta mtu aje amtukane mwingine hapa. Alafu Claudia, badala ya kuwa top performers kama wenzako, naona tu wewe unashika mkia. Hii shule yangu sio ya watu ambao wanashika mkia. Na ukiendelea hivi hapa shuleni nitakufukuza na hautochukua muda mrefu. Umesikia wewe Claudia? Sitaki watoto ambao wenye tabia mbovu. Na siku zote ukiwa na tabia mbovu shuleni, Na hata masomo yako haufanyi vizuri, kwa sababu always unakuwa unafikiria kuhusiana na tabia gani mbovu zingine uweze kuendeleza. Usiwe kama kirusi unasambazia watoto wengine. Nataka uperform vizuri. This is the last one. Mwalimu, mbona mimi sijafanya kitu chochote mwalimu? Wala hakuna mtu yoyote ambaye nimemfanyia hivyo. Unajua mwalimu, juzi tu Josephine alipita akaanza kunigombeza, akanikanyaga na mimi nikaamua nirudishe. Sasa mwalimu, wamekuja kunishtaki mimi badala ya wao. Mwalimu, mimi sijafanya kitu chochote. Na kuhusu mwalimu kufeli hapa shuleni, wananiibia mtihani, wananipa mtihani ambao sio. Mi naona wenzangu wanapewa mtihani mwingine ambao wanafaulu wao, lakini mimi napewa mtihani ambao mimi mwenyewe siuelewi mwalimu. Hivi Claudia, unajua hayo unayoyazungumza ni maneno mazito sana. Ni nani ambaye anaweza akaiba mtihani? Na ni nani ambaye anaibiwa mtihani? I want to know kwa sababu this is my school. Nastaki kuona mtu anafanya tu vitu vya hovyo, yani vya hovyo hovyo. Unafeli kwenye mtihani and then unatafuta excuse ya wewe kuweza kutofaulu katika mtihani. I told you before, nataka uperform vizuri. Haujawahi kuperform vizuri. You are underperformer every time. Ninapokuita katika ofisi yangu una matatizo. Ni nini shida? Ama unataka nikurudishe nyumbani kwenu wakakutafutie shule nyingine? Hii shule sio ya watoto ambao hawajielewi na wala sio watoto ambao hawataki kusoma. Kama hutaki kusoma, una genge lako la wezi, wahalifu, genge la watu ambao wanapiga watoto wengine. Hapa sio mahali pako, okay? Inabidi ubadilike, you need to change ili uweze kuendelea kubaki hapa shuleni. Sawa mwalimu, mimi nakubali, lakini pia na Josephine aadhibiwe. Kwa nini unaniadhibu mimi mwenyewe wakati yeye alianza na mimi nikamalizia mwalimu? Eh? Yeye na yule Imelda si ndio ambao walianza hiyo vurugu na mimi nikamalizia mwalimu. Mbona unapenda kunionea mimi? Eh? Niitie mama yangu hapa shuleni aje anichukue. Kama mwalimu kila wakati unakuwa unanionea tu, unanionea tu. Mimi naona hata asifundishwi vizuri kama wanavyofundishwa Imelda na Josephine. Ndio maana hata wanafaulu wananizidi. Na wakati mwingine Josephine anaiba mtihani wangu, anaandika hapo jina lake. Sasa mimi nifanyeje? Huo mtihani wa Josephine ulikuwa ni wa kwangu. Hebu subiri, unamwambia nani huo uongo? Hati ya Josephine tunaijua, na hata tukimleta hapa aje andike, ha? Anaweza kaprove hati yake, ha? Wewe hata nikikuleta kwenye interview nikakuuliza maswali machache, hauwezi kujibu swali hata moja vizuri, hauwezi kujibu. Kwa hiyo unasema sisi walimu ni waongo, sisi walimu ni waongo. Sasa nataka uende nyumbani ukanitie baba na mama yako, nataka nizungumze nao hapa. Hapa sio sehemu yako. Naona kabisa hii shule imekushinda na hauiwezi. Umesikia? Kama mpaka unafikia hatua ya kutuambia sisi walimu we are liars, means hapa sio shuleni kwako, hautufai kabisa kuwa mwanafunzi wetu. Unaweza ukaharibu na wanafunzi wengine. Samira mwanangu, tokea umeamka asubuhi ni kusunguka tu sungululu sungululu. Hauoni sasa muda wa kwenda kazini umefika. Leo hauendi huko kazini. Usikuta huko bosi wako, usiende kumuuzi bosi wako mwanangu, wakati unaona hiyo ndo kitu pekee ambacho tunategemea, na unaona yani hata hiyo kazi yenyewe bado haitoshi, bado tunahitaji pesa zaidi. Samira, mbona leo huko hivyo haujavaa hata nguo za kwenda kazini? Ama leo utaniambia tena huko mapumziko, umepatiwa mapumziko uweze kupumzika. Mama na wewe, yaani mama, usimwone mtu amekaa nyumbani hata ujue hata kama anaumwa na nini. Yaani wewe ni kazini kazini na wewe ni nini mama? Yaani wewe ungekuwa ndo bosi wangu sijui hata ingekuwaje. Yaani ungekuwa unanikalia kooni. Na hisi mama ulivyokuwa, yani binti mdogo mdogo ulikuwaga ni mkorofi sana. Mama, sikiliza nikwambie mama, nimepewa likizo, nimeambiwa nije nikae nyumbani nije nikuuguze, na nimwambie kwamba mamangu anaumwa. Kwa hiyo bosi wangu akaniambia nije nikae nyumbani nije nikuuguze. Ndio niko hapa mamangu nakuuguza. Kwani haujapendezwa mimi kukaa nyumbani nije nikuuguze? He mama. Kwanza kazi yenyewe ile na manyanyaso mamangu, yani wakati mwingine yani hata mimi nashindwa kuelewa. Sijui niko pale navumilia kitu gani mama. Yaani ningekuwa na kitu kingine mamangu, wala hata pale kazini usingenikuta. Nafanya nini sasa pale mama? Watu wenyewe wale, eh? Yaani unawafanyia kazi, unafanyia kazi, unafanyia kazi lakini hata waoni kama unafanya kazi. Na unajituma, yani wakati mwingine hata yani unajituma, yani uko razi hata we mwenyewe hata usijijali lakini ujali kazi ya watu. Samira, kila siku nakwambia, mtaka cha ufunguni ni lazima ainame. Mtaka cha ufunguni ni lazima awe mvumilivu. Lakini sasa wewe mwanangu, yani unataka sasa uishi tena kama ni bosi wako? Hayo haiwezekani. Wewe ukitaka hivyo, tafuta kampuni yako, eh?
Tafuta kwa bidii, uanzishe kampuni yako na wewe uweze kuwa kama bosi. Hayo makampuni ya watu yote ndivyo yalivyo, ni lazima ufanye kazi kwa sababu na wao wanaweka pale pesa. Hiyo pesa wanayoiweka wanatarajia kwamba hiyo pesa iweze kupatikana zaidi. Umesikia mama?